Tuleteni taarifa nasi tutazifanyia kazi kwa wakati na kuwapa mrejesho. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Ninakaribisha maswali kama yapo. Kama hayapo basi itakuwa ni jambo jema pia. Kama kuna swali, naam.
Asante sana, naitwa Walidi Gangala kutokea TBC. La kwanza kuhusiana na mkataba, mlilenga baadhi ya maeneo ikiwemo kuangalia kama kuna uzembe wa viongozi, viashiria vya rushwa na uhalali wa kisheria kuhusiana na mkataba huo. Kupelekwa kwenye jalada la mashtaka kutoka ofisi ya taifa, tunaweza tukatafsiri kile ambacho mmekilenga kina ukweli ama hakina ukweli ndani yake. Je, TAKUKURU imebaini ukweli? Swali la pili ni kuhusiana na wananchi kuhoji wale ambao wanawatishia ama maafisa wanaojifanya kutoka TAKUKURU. Wananchi wana nguvu gani? Tunajua sheria ipo, lakini wengi hawana nguvu. Vitisho hivyo hauna hata uwezo wa kuhoji. Unashangaa tumeingizwa kwenye gari, umepelekwa sehemu ambayo pengine hata haijulikani, kwa vitisho kwamba wao ni kutoka TAKUKURU. Kwa faida tu, app ya TAKUKURU inaitwaje?
Umemaliza? Nipende kushukuru sana kwa maswali mazuri ya mmoja wetu. Kwanza anauliza tunapeleka jalada kwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Ni kweli kwamba tumegundua kuna matatizo? Ni kweli tumegundua kuna matatizo, na ndio maana tumefanya uchunguzi kwa muda wa wiki 3, uchunguzi ambao unaweza nikauita umefanikiwa na kwa muda mfupi sana. Si kawaida uchunguzi kukamilika ndani ya muda mfupi namna hiyo. Kwa nini tunapeleka kwenye ofisi ya mashtaka, ofisi ya serikali ya mashtaka ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali? Ni kwa sababu sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa imeainisha makosa 24 ambayo ni ya rushwa, ukiacha shtaka moja chini ya kifungu cha 15 ambayo inaelezea kosa la hongo, lakini mashtaka mengine yote ndani ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ni makosa ya uhujumu uchumi, na makosa ya uhujumu uchumi ni sharti yapate kibali cha ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa kwa nini mafaili haya lazima yaende kule. Taasisi yenyewe inabaki na shtaka moja tu la hongo ambalo hilo halina kuomba kibali kutoka ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Kwa hiyo uchunguzi umefanyika vizuri, umebaini matatizo yaliyopo, na sasa tunachowaambia ni kwamba tunakamilisha jalada kulipeleka ngazi ya juu ambayo ni ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, ili sasa yeye achukue hatua za kupeleka mahakamani, uwezo ambao taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa haina. Swala la pili uliuliza wananchi kuhoji wanao uwezo. Wananchi wanao uwezo mkubwa sana, na kwa kweli lazima nitoe sifa kubwa sana kwa wananchi, kwa sababu mafanikio ya taasisi hii yanatokana na wananchi, yanatokana na taarifa ambazo zinakusanywa kutoka kwa wananchi. Uwezo wa kwanza kabisa wa mwananchi ni kutoa taarifa kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Huo ni uwezo wako wa kwanza, na njia za kutoa taarifa ni kama tulivyoeleza hapa. Kuna simu ya bure namba 113, kufika kwenye ofisi za taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa, makao makuu, mikoani, wilayani. Mtandao wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni mkubwa sana sasa hivi, umefika mpaka wilayani. Kwa hiyo mwananchi yoyote anayekumbana na tatizo la watu wa namna hiyo anaweza akatoa taarifa haraka sana kwa simu, lakini kwa kufika mwenyewe kwenye ofisi, au kama sio taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa basi hata polisi, kwa sababu haya ni makosa ya jinai.
au kwa kiongozi wa mtaa. Kwa hiyo wananchi ndio chimbuko la uwezo wa kufanya kazi ndani ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Na niwapongeze sana wananchi wote ambao wamekuwa wakitoa taarifa, na taarifa hizi zinapokelewa kwa usiri mkubwa sana. Hakuna mwananchi anayewekwa wazi kwamba fulani ametoa taarifa hii. Naam, dada hapa.
Asante. Mimi naitwa Judy Michael, ni mwandishi wa habari wa Azam TV. Nilikuwa naomba kufahamu wakati huu ambapo mnaendelea kuandaa hilo jalada, watuhumiwa wako wapi kwa sasa?
Watuhumiwa kama nilivyosema wako 17. Watuhumiwa wanaendelea kuhojiwa na kuitwa, wako majumbani kwao. Pale ambapo masuala haya yatakuwa yamekamilika kwa mujibu wa namna ambavyo mwendesha mashtaka mkuu wa serikali atakavyoona inafaa sasa kupelekwa mahakamani, watachukuliwa, wataitwa, watatafutwa, wataitwa na taratibu zingine za kisheria zitachukuliwa mahakamani. Swali,
Mimi naitwa Richard, natoka East Africa Television. Nitaka kufahamu uchunguzi huu pia ulihusisha aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani na mkuu wa jeshi la zimamoto, kamishna wa zimamoto. Sasa katika haya makosa ambayo yametokea kwenye huu uchunguzi, hasa hawa viongozi wa juu hawa, wao wanahusika kwa maana walisaini ama walifanya mazungumzo katika huu mkataba. Nitaka kujua hilo, wao wanaangukia katika upande gani?
sakata hili zima la mkataba huu ambao ni batili ni mkataba ambao watu walikaa wakajadili, wakafikia mahali wakapata watu ambao wanasemekana wangeweza kuiuzia jeshi la zimamoto vifaa vile nje kabisa ya mamlaka za kisheria, kwa sababu serikali hainunui kitu chochote kama vile mtu binafsi anavyoweza kwenda sokoni akanunua nyanya akaweka kwenye kikapu akaenda nyumbani. Ipo miongozo, zipo sheria, zipo kanuni ambazo zinaongoza manunuzi ya serikali. Kwa hiyo wote waliotajwa na waliohusika walihusika katika kusaini mikataba, walihusika katika kujadili swala hili, walihusika katika kupitisha maamuzi, na hawa wote wamehojiwa, maelezo ya ushahidi wao yamekusanywa vizuri, tayari kwenda hatua nyingine kama nilivyoeleza. Kwa hiyo kuna kusaini mkataba, kuna kushauri, kuna kutokuwajibika. Kutokuwajibika tu kwamba hapa napaswa nifanye nini. Kwa mfano, fedha hii trilioni 1 na ushee ni fedha ambayo inatosha kuwa bajeti ya wizara moja ya serikali kwa mwaka. Ni fedha nyingi sana. Sasa fedha kama hii huwezi tu ukaianzia mchakato wa kuitumia bila kufuata kanuni za namna fedha ya serikali inatoka. Kwa mfano, lipo baraza la mawaziri ambalo linamshauri rais kuhusu mambo yote yanayofanyika nchini. Hapa kuna ununuzi wa vifaa vya zimamoto, si ndio? Baraza litakiwa kwa nafasi ya waziri aombe, apeleke hoja kwenye baraza la mawaziri, baraza la mawaziri liweze kumshauri rais. Hiyo moja. Lakini lipo bunge ambalo ndio linakasimia fedha kubwa za namna hii kuweza kutumika, lazima bunge lipitishe. Hayo pia hayakuweza kufanyika. Lakini sheria ya manunuzi ya umma ambayo ndio mwongozo mkubwa katika matumizi ya fedha za serikali katika manunuzi ya vitu vyote. Sasa hatua zote hizi katika sakata hili hazikufanyika, na ndio maana tunasema mkataba mzima ulikuwa ni batili.
Labda nyongeza kwenye mkataba huu ambao tayari umesainiwa, sasa hivi kuna mgogoro na watu wamesha saini.
Tutakesha hapa. Ndio
Sasa tunaufanyaje? Maanake kiutaalamu unauvunja huu mkataba ama utaendelea hivyo hivyo na vifaa vitakuja?
huu mkataba kwa jinsi ulivyo hauwezi ukaleta vifaa vyovyote kwa sababu ni batili. Ni mkataba ambao haukufuata taratibu zozote za serikali. Kwa hiyo ni mkataba batili. Cha kwanza ni kuuvunja, ni kuufuta huo mkataba. Na wahusika wa hii kampuni wameshawasilisha nia, sio nia, kuuvunja na kuto kudai suala lolote serikalini kwa sababu ya ubatili mzima wa uliomo kwenye huu mkataba.
Na mimi naitwa Saidi Makala kutoka Channel 10. Nitaka nipate ufafanuzi kuhusu swala la pili ulilozungumzia hapo. Pamoja na mambo mengi ambayo mnafanya, mmekuwa mkitoa linalohusiana na baadhi ya watu kujifanya ni usalama.
Lipi hilo swala la pili? Aha, sawa, tuendelee.
Pamoja na kwamba mnakemea sana, lakini kwa mujibu wa wananchi kuna baadhi ya watumishi wenu ambao wanaonekana si waaminifu, wamekuwa wakishirikiana na hao ambao wanaonekana ni watu wa TAKUKURU, lakini si TAKUKURU, kwa sababu watu hawa ama sisi jamii yenu kwenye taasisi yenu wanaishi na watu, na baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika ama miundombinu ni usafiri wa magari yenu. Ndio maana kwenye swali la Gangana pale aliuliza kwamba unapofika tu kushikwa na kwamba mimi ni TAKUKURU, naingizwa kwenye gari na unaondoka bila kutoa taarifa yoyote ama kujitetea. Pengine mmeshafanya kujichunguza nyinyi wenyewe kwanza na baadaye mkaenda nje ya hapo, kwa sababu na kama mmefanya pengine mmeshawaajibisha baadhi ya watu na wakatutolea angalau mifano.
Hili swali la ajabu sana. Unachosema ni kwamba sisi TAKUKURU ndio tunakwenda kuwatapeli watu. Hilo sio kweli, sio sahihi kabisa. Napenda nikuhakikishie kwamba taasisi hii kwa kweli, kama kuna taasisi ina kanuni ngumu za kuendelea kubaki humu kufanya kazi, ni taasisi hii. Havumiliwi mtumishi yoyote ambaye atajihusisha na utapeli, atajihusisha na uchukuaji rushwa au udanganyifu wowote ule. Na tumesha waondoa watumishi wengi tu ambao waliangukia kwenye lindi hilo, tumewafukuza kazi hapa. Nilichokuwa nakieleza, wapo wenzetu wananchi ambao sasa hivi wanajifanya wao ni maafisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Ninaelewa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa sasa hivi inaogopwa sana. Kwa hiyo mfanyabiashara tapeli akimwendea mfanyabiashara akamwambia mimi natoka TAKUKURU na wewe una hujumu uchumi au una makosa haya na haya, mfanyabiashara yule kitu cha kwanza anachotakiwa kufanya ni kumhakiki huyo mtu, sio kukubaliana naye. Sasa wananchi tunawaomba, tunawaasa kwamba waachane kuwa wepesi wa kukubaliana na vitendo hivyo vya kurubuniwa kirahisi. Watoe taarifa kwenye taasisi yao ili sisi tuweze kuwashughulikia, tuweze kuwatafuta. Lakini ni kweli kwamba taasisi inajisafisha yenyewe humu ndani. Hatuvumiliani humu ndani hata kidogo. Pale ambapo tunagundua kuna mwenzetu mmojawapo amepotoka, maadili tena hayafanyi, tunachukua hatua za haraka sana za kumshughulikia kinidhamu, ikiwa ni pamoja na kumuondoa kabisa katika utumishi.
Mimi hapa naitwa Upendo Msuya, natokea Channel 10. Nilitaka kuongezea kwenye swali hilo ambalo la pili alilozungumza Makala, lakini nilikuwa nataka kuzungumzia kwamba mnasema kwamba wananchi wengi ambao wamekuwa wakijitangaza au wanaenda kwa wafanyabiashara kujieleza kwamba wao ni TAKUKURU na ni matapeli. Jibu ni moja kwamba ni matapeli. Kwa nini msitumie njia ambayo ni ya kuwapiga picha na kuwaweka, tukawachukua picha kama sisi waandishi na ikatoka, ili kujua kwamba huyu anajishughulisha na jambo fulani, kwa sababu hii taarifa mmekuwa mkiitoa mara kwa mara na inaonekana inaendelea kukua siku hadi siku, na watu wanatapeliwa kweli, tena hususan wengine ni wanawake, unakuwa mpaka baadaye mwingine mpaka kuja kushtuka tayari ameshaliwa pesa zake nyingi. Kwa nini hamupendi kuwaonyesha na wakati wanafanya kitu ambacho ni kinyume kabisa na sheria za nchi?
Kwanza nikanushe swala la kutopenda kuwaonyesha, si kweli. Kama unafuatilia vizuri, tumewahi kumleta mtu mmoja hapa akiwa amevaa uniform za jeshi, tukiwaambia wananchi kwamba angalieni utapeli wa jinsi hii. Tunalichukua wazo lako, ni zuri, kwamba kwa kadri jinsi inavyowezekana watu hawa tutawaweka kwenye vyombo vya habari ambavyo ni ninyi wenyewe muweze kuwajua watu hao. Lakini tulichokuwa tunakifanya hapa ni kuendelea kuwatahadharisha wananchi Wasikubaliane na hali hii ya kurubuniwa kirahisi na mtu anayejifanya ni afisa wa TAKUKURU na kumdai pesa. Umenielewa ndugu yangu?
Na mimi naitwa Christopher James, natokea Radio One. Labda mimi swali langu lilikuwa kwamba katika serikali ya awamu hii ya tano kumekuwa kuna kesi nyingi sana za uhujumu uchumi, lakini watu wengi sana kabla hata makosa hayajachunguzwa, lakini tayari wanakuwa wako ndani. Labda kuna tofauti gani kati ya hawa ambao wako ndani na wanaambiwa upelelezi bado unaendelea na hawa ambao mnawachunguza nyinyi?
Ya, hili swali nilikuwa nalitegemea sana na ningeshangaa waandishi wa habari msiliulize. Kila tukio la uhalifu lina mazingira yake. Naomba nirudie tena. Kila tukio la uhalifu lina mazingira yake, lina aina yake ya watu waliofanya tukio lile la uhalifu. Sasa ni kweli kabisa kauli uliyotoa kwamba kwa nini hawa wako nje na wengine wanakuwa ndani. Tunapofanya uchunguzi wa kihalifu na hasa wa vitendo vya rushwa, tunafanya mambo mawili makubwa. Moja ni kuchunguza tukio lile la kihalifu. Tunakwenda kwenye eneo la tukio au scene of crime, tunapata ushahidi, tunahoji watu, tunakusanya nyaraka na kadhalika na kadhalika. Lakini upande wa pili ni upande ambao unahusiana na intelijensia ya uhalifu uliofanyika. Unaangalia huyo mhalifu, unasoma tabia yake, mwenendo wake, anahusiana na nani, uwezo wa kutoroka kwa sababu ya kosa upo kwa ukubwa kiwango gani, na tukigundua kwamba intelijensia inatuongoza kwamba huyu mtu uwezekano mkubwa wa kutoroka upo, basi tutamhifadhi. Na ninasema hivyo kwa sababu tunao watu zaidi ya 7 sasa hivi tunaotafuta ambao wametoroka nchi. Waandishi wa habari, tuliwahi kukaa hapa tukaongea kuhusu Managing Director wa Pride International. Mnakumbuka? Mnakumbuka eh? Hayupo mpaka leo, ametoroka, si ndio? Sawa ndugu yangu. Tumewahi kuongea kuhusu mama mmoja ambaye alijipatia mali nyingi, ukwasi mkubwa bila maelezo yoyote. Naye hayupo nchini, ametoroka, si ndio? Tunao watu wengine waliweza kutapeli kiasi cha dola US dola milioni 20. Walitengeneza mpango wa kuanzisha kiwanda cha saruji kule Lindi, wakadhaminiwa na serikali, wakaaminiwa, wakapata huo mkopo, wakaufanyia ubadhirifu. Tunaanza tu kuwafuatilia, wakakimbia nchini. Sasa hayo ndio mazingira yanayopelekea unafanyaje na tukio hilo la kihalifu. Mweke mtu ndani, usimweke mtu ndani. Watumishi wote hao watu tunaochunguza sasa hivi wote ni watumishi wa serikali. Uwezekano wa kwamba watakimbia hauoni. Na inasaidia kitu kimoja kwamba si busara ukawarundika watu kwenye mahabusu zetu ambazo zimejaa sasa hivi, kama kuna uwezekano wa huyu mtu kupatikana kila wakati anapohitajika. Sasa hao watu tunawapata kila wakati tunapowataka. Hakuna sababu ya kuwaweka ndani, na hasa pale ambapo bado hawajathibitika kwamba wana makosa. Kwa hiyo uchunguzi, ndugu yangu, unaangalia pande zote. Hii ni kazi inayozingatia taaluma ya uchunguzi. Ni kazi inayoongozwa na weledi wa kiuchunguzi na kiintelijensia. Ninajua kwamba wako watu ambao wanaongea kitu ninachokisema na wanatolea mifano ya Uingereza, Marekani. Marekani mtu akamatwi mpaka uchunguzi umekamilika. Sio kwetu hapa. Wenzetu ni mifumo iliyoendelea. Sawa. Kutoroka mhalifu Marekani sio kitu rahisi sana. Utatoroka dakika mbili umekamatwa. Lakini kwetu hapa tunawatafuta hao watu 7 mpaka leo hatuwapati. Kwa hiyo lazima utafakari hilo kwamba ni mazingira ndiyo yanayopelekea kuamua unaliongoza vipi tukio la uhalifu lililofanyika.
Tunaomba swali
Imetosha. Karibuni sana, niwashukuru kwa mara nyingine. Tuendelee kushirikiana. Asanteni.